Na tuseme amefanikiwa au hajafanikiwa. Sitajibu kwanza hilo swali, nataka tu mtu atanisikiliza atajua na atakuwa atapima yeye amefanikiwa hajafanikiwa, lakini mwisho wa siku nitatoa pale mwishoni. Mimi niseme kwamba mnanisikia kwanza?
Ndiyo, tunakupata shangazi, endelea.
Niseme kwanza ndugu zangu, wakati hii habari ya kupata rais mwanamke ilivyotokea, ni kweli ilitokea katika hali ya msiba, lakini baada ya kwamba taratibu ni lazima ni makamu wa rais alikuwa awe rais, mimi nilijisikia vizuri kidogo. Samahani, nitaongea kwa hilo kwa sababu mimi nilijisikia vizuri kidogo kwa sababu ni kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania tangu tupate uhuru tunapata mtu wa juu kabisa kuwa ni jinsi ya pili. Kama mnavyojua Tanzania duniani kote kuna watu wawili tu, jinsi mbili, mwanamme na mwanamke. Na nchi yetu alivyoingia nikajua sasa jinsi ya pili imepata fursa ile na yenyewe tuweze kuona performance yake. Na nilikuwa nazingatia sana kwamba kuna mtu mmoja aliwahi kuchora nembo ya taifa na alikuwa mwanamume. Akachora nembo ya taifa kuonyesha, angalia nembo yetu ya taifa ina mwanamke na mwanamume. Mwanamke yuko mkono wa kulia kabisa na mwanamume mkono wa kushoto, wote wanalibeba taifa. Kwa hiyo kwangu liona ni fursa kuonyesha kwamba Tanzania kuna watu wawili, lakini kwa sababu hatujawahi kumuona mtu wa juu kabisa katika taifa, amiri jeshi mkuu na rais wa nchi akiwa mwanamke, nilishangilia kidogo. Nikasema sasa ngoja wababa wataona uongozi wa wanawake ulivyo na manufaa kwa wananchi. Kusema ukweli, mimi nilikuwa mmoja wapo ambao hata siku za mwanzo zile tulikuwa mimi na dada nani kule tulikuwa tunaandika sana masuala ya ujinsia, watu wasiogope, wanawake wanaweza, kwa sababu uongozi sio kupigana na nini. Kwa hiyo nilikuwa na imani kama nilivyokuwa naamini kwamba wanawake tunafikiri tofauti. Lakini ndugu zangu, nataka niseme kwamba naongea toka moyoni mwangu binafsi, mimi nimepata na disappointment kubwa mpaka sasa mwaka wa tatu, kwa sababu litarajia mambo yafuatayo. Cha kwanza, kwa sababu tumekuwa tukilalamikia sana matumizi ya hovyo na mabaya ya pesa za wananchi zinatumiwa na viongozi kwa vitu ambavyo sio vya lazima. Nilitegemea hicho angekifanyia kazi cha kwanza, yaani matumizi ya anasa ya kodi za wananchi, viongozi kuchukua magari ya fedha nyingi na kutumia kwa namna wanavyotaka, alafu magari msafara mrefu, wakiwa mtu kiongozi atachukua magari msafara mrefu wa viongozi wengi tu, misafara mirefu ambayo ni matumizi ya fedha, matumizi ya fedha za wananchi, matumizi kwa ajili ya magari yenyewe, kwa ajili ya petroli, kwa ajili ya wale wanaoenda hizo safari. Kwa hiyo hicho mimi kimeni disappoint mpaka sasa, kwa sababu tungekuwa tumekusanya mabilioni ya fedha kutokana na kama angefikiri kama mwanamke kama alivyokuwa nadhani, angekata hayo matumizi ya fedha kwenye nafasi hiyo. Lakini kimekuja kuniumiza zaidi kwa sababu miaka yote mpaka wakati tulinunua ile ndege ya rais, kama mtakumbuka, sisi wanaharakati tulipiga kelele kubwa sana tukihoji ni kwa nini rais awe na ndege ya kwenda Ulaya wakati kuna KLM, kuna first class daraja na vitu kama hivyo. Kwa nini tununue ndege ya rais? Kwani ni nini? Kwani akipanda KLM akienda first class au business class na watu wake wachache hapo, si wataokoa kuliko kupiga ndege petro, nani, kupiga ndege moto, kwenda kulipia gharama za kulendi kule, maana lazima ulipie, uchukue watu wengi wajaze ile ndege waende kwenye safari. Kwa hiyo mimi nilitarajia kwamba ni rais mwanamke anayejali maisha ya Watanzania, wanawake, watoto na wanaume maskini, kwamba yeye angefikiri zaidi kwa namna hiyo na kukata hayo matumizi mabaya ya anasa kwa ajili ya usafiri na matumizi, usafiri wa magari na usafiri wa ndege. Lakini maadamu iko mpaka hivyo leo, hiyo kwangu mimi imekuwa ni disappointment kubwa kubwa kabisa. Sio kama mnasikia jamani.
Unasikika, unasikika shangazi, endelea.
Nasikia. Kwa hiyo matumizi hayo kwangu mimi, kwa hilo kama ni Maxi, kwa kweli yani kama ni kufikiri, ameendelea kufikiri kama wanaume na sio kama mwanamke. Na kwa maana hiyo, kama ni umaskini unaotokana na hayo matumizi, umekuwa ukiwa ni pale pale au mkubwa zaidi. Nadhani kwangu mimi naona ni unazidi kuwa mkubwa zaidi, kwa sababu ndege la taifa hilo nimeona likienda safari nyingi za ng'ambo. Magufuli hakwenda. Magufuli hakwenda, kwa hiyo matumizi yale yalikuwa hayako kwa Magufuli. Kwa hiyo Magufuli kwa hapo alikuwa beta kuliko rais wa sasa. I'm sorry to say this. Lakini kingine nilitegemea kama rais mwanamke aangalie ile mifumo ya kisiasa na uwakilishi ambayo inaleta matumizi mabaya yasiyo ya lazima katika taifa, na mifumo hiyo iweze kuondolewa. Natoa mfumo mmoja wapo. Tumekuwa na mfumo wa muda mrefu wa uwakilishi wa wanawake kwenye vyombo vya maamuzi, bunge na udiwani. Huo unaitwa mfumo wa viti maalum. Mfumo huo wa viti maalum ni mfumo ambao cha kwanza unadhalilisha wanawake, kwa sababu inakuwa ni kama second class huko waliko, wanakokuwa bungeni, wanakuwa kwenye nani, wanapatikana sio kwa kura za wananchi, wanapatikana kwa chama chao kuwateua. Anaweza kuteua na mwenyekiti wa chama, anaweza kuteua sijui na kitu gani cha chama, lakini anawajibika kwa chama. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye hivyo, lakini huyo mwanamke hawajibiki kwa wananchi kwenye majimbo wakati lakini kibaya zaidi ni kwamba amekuwa wakilishi hawajibiki majimboni wala kwenye kata, lakini analipwa mshahara. Na sasa hivi ukiangalia bungeni ni milioni 16 mshahara na nusu kwa mwezi kila mbunge, na yeye anapata. Alafu ana sitting allowance ya kila kikao cha kila siku kama anakuwa bungeni shilingi 220,000. Alafu mwisho wa temu yake ana milioni kama 300 na ushe hivi kwa miaka 5. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia hapo ni matumizi mabaya kabisa, kwa sababu angeweza akafikiri kama mwanamke vile viti maalum vikaondoka mapema kabisa, mapema kabisa, kama sio wakati ule nini, lakini sasa hivi kuna uchaguzi unaokuja 2025. Katika zile miswada iliyotoka hakuna kitu kama hicho kimewekwa kwamba anafikiria kwamba tukate hayo matumizi. Na kwa maana hiyo wanawake wale 113 ukiangalia kwa miaka 5 ni zaidi ya bilioni 200 wanatumia katika hizo, zaidi ya bilioni, nasema bilioni 200 zinatumika kwa miaka 5, zaidi ya hizo bilioni 200 ambazo ukiangalia mwaka jana kulikuwa watoto, serikali ilikataa kuendelea kuwalipia watoto bima hii, bima ya watoto ya afya ambayo ni bilioni 35 tu kwa mwaka. Sasa hizo bilioni 200 plus zingetosha kulipia wale watoto bilioni 35 kwa mwaka, watoto wote wa Tanzania kwa miaka 5, na zikabaki fedha nyingine. Hayo ndo kufikiri kama wanawake, si ndio? Na zaidi ya hapo, ule uwakilishi wa wanawake sasa usingekuwa huwa shida shida na unyanyasaji, maana viti maalum ni unyanyasaji wa wanawake wenyewe wanakwenda bungeni, ni lazima ulambe lambe watu sijui, kwa sababu lazima uombe ujikombe kombe na wenye viti wa chama, sijui ufanye fanye nini ndio wewe uweze kuteuliwa. Yaani hakuna amani kwa wanawake wanaokwenda kwenye hilo. Alafu unakaa bungeni huna chochote unakuwakilisha cha wananchi, kwa sababu huna jimbo. Una jimbo popote unapowakilisha, unakaa kama unavizia. Yaani ile hadhi ya wanawake nilikuwa nategemea kwamba yeye asimame, ili hadhi ya wanawake isimame, lakini pia asave hela ya taifa, aondoe bilioni 500 kupitia hizo miswada ambayo imeletwa bungeni majuzi na ikapitishwa na wabunge bila kubadilisha ile utaratibu wa viti maalum ambao ilikuwa tu ni kwenye katiba, unaondoa tu, badala ya kusema viti maalum unasema 50 kwa 50, alafu unawapa vyama namna ya kufanya 50 kwa 50, alafu na kuangalia tu kwamba tulipendekeza sisi kwamba kwa mfano tu ukichukua majimbo, wilaya zikawa majimbo na kuhakikisha ili kupata ile usawa wa jinsia bungeni, unapata wanawake nusu na wanaume nusu. Na kwa vile wilaya za Jamhuri ya Muungano ni 138, wabunge wote kama kila jimbo liwakilishwe na mwanamke na mwanamume, utapata wabunge 276. Nasikika Spika?
Unasikika, endelea.
Unapata wabunge 276. Bunge la leo ni bunge nene ajabu, lina wabunge 393.
Ukiondoa hapo hawa wabunge waliopo wa viti maalum ambao sasa kama tungetumia utaratibu ambao tunapendekeza sisi wanawake tunatetea haki za wanawake, ungepata viti ambavyo vingekuwa havipo bungeni 117. Viti vya wanawake waliko navyo viti maalum ni 113. Sio kama mnanielewa kwamba tungekata bunge kwa zaidi ya wabunge 100, tungesevu zaidi ya bilioni 200 na ambazo zingesevu mambo mengine kwa miaka 5, karibu bilioni 300 400 zingeseviwa. Sasa kwa nini? Kama ndio sababu nasema kwenye kufikiri kama mwanamke bado sioni amefikiri kama mwanamke. Kwa hiyo mimi ile furaha yangu ya kwamba aliingia rais madarakani mwanamke, sioni kama nimepata hiyo furaha. Lakini kuna kingine ambacho kama mimi kama wanawake kama mwanamke nafikiri wanawake ambao wanafikiri kama mimi wanafikiri hivyo, na wanaume ambao wanafikiri kama wanawake angefikiria hivyo atafikiria hivyo. Ukiangalia sisi wanawake huwa tunaamini kwamba tuna woga, woga kwa nia njema, yani woga kwa nia njema. Na rais yoyote yoyote mwema ni lazima awe mwoga na aogope urais wake na aogope wananchi. Lakini kwa hilo sikuliona sana, na nitatoa mfano. Mfano, kulikuwepo wananchi walilalamikia sana mkataba wa bandari countrywide, wanawake na wanaume, mpaka watu wa CCM tukategemea huo mkataba angesimama rais aombe radhi kwamba mimi naomba radhi kama mkataba uko namna hii tuachane nao, lakini hatujawahi kusikia hivyo. Tulikuja kusikia kwamba umeendelea. Kwa hiyo kwangu mimi nimeona kwamba hiyo mawazo thinking yake haiko kiwanawake, kwa maana kwamba kufikiria nyumbani, kufikiria watoto, kufikiria kusevu, kufikiria kufanya kitu ambacho hakina manufaa, hakipendwi na watoto, watoto wamekikasirikia, baba amekikasirikia, watu wote wamekasirikia, mama huwezi kumuvu nacho ukasema kwamba hiki nimeamua mimi mama. Watu wote wamekukasirikia, lazima uwe na woga. Maanake ni kuogopa cheo chako, ni kuogopa taasisi ya urais, ni kuogopa mamlaka ya wananchi. Ndivyo wanawake wanapaswa viongozi tunategemea waogope mamlaka, waogope watu, kwamba viongozi wanaoogopa ndio mabosi wao. Lakini amekwenda vile vile kama wanaume kwamba anasema mimi baba, mimi ni mamua. Sasa hapo mimi naona kwangu ni kasoro. Hata kama kuna mafanikio ya aina gani, lazima kuogopa mamlaka ya wananchi. Ni lazima uogope nafasi ulionayo, kwamba kama ni nafasi unayotumikia kwa ajili ya wananchi. Ni mambo gani yanayopelekea hapo, labda nitaeleza baadaye. Nimesikia kaka Mwabukusi akitaja kidogo, lakini kingine ambacho ili nisichukue muda mrefu na najua wenzangu wataongea mengi. Kuna jambo lingine ambalo mimi kama kiongozi mwanamke nilitarajia kwamba haitakuwa ataonyesha ule uongozi wa wanawake. Unajua mwanamke, wanawake ambao wanafanya kazi yao, utamkuta hata siku moja akitaka sifa, atataka aifanye humbly, watu huko apime kupokelewa kwake na mioyo ya wananchi. Na mioyo ya wananchi kama amekupokea, unapima kwa utafiti, sio kwa kutafuta watu wa kukutangaza na sio kwa kujitangaza. Najua ni politics, lakini politics is not necessarily uchukue politics hizi ambazo zinachukuliwa na wanaume. Hapana, kwamba hata pale ambapo unadhani kwamba kuna kitu kimefanyika kibaya, ni lazima nitafute nionyeshe kwamba ni kizuri. Kwangu mimi hicho naona kwamba sio kizuri, kwa sababu hakitakuwa really kizuri, kwa sababu sisi tunataka kitu cha ukweli. Unajua rais, kwa mtu wa level ya rais, awe mwanamke awe mwanamme, hakuna kitu kinampa kushibwa na wananchi kama kule kuwa mkweli, kuwa mnyenyekevu, na mnyenyekevu kwa vitendo, sio kwamba useme nimekuwa mnyenyekevu. Unapoangaliwa uonekane kwamba wewe huyu ni kiongozi mnyenyekevu. Mnyenyekevu akikosea ataomba radhi. Nilitegemea sana kwenye ule mkataba wa bandari kuwe na radhi kubwa sana kwamba hapa jamani, ilifanyika hivi na hivi na hivi, naomba niombe radhi, tutafanya kitu kwa namna nyingine. Lakini kwa maadamu Hivyo mimi ndugu zangu, inakuwa kidogo kuweza kupima mafanikio, kwa sababu kwangu mimi sipimi mafanikio ya jinsi business as usual, kwamba vile vitu vya rais ambavyo zamani vilitekelezwa, sijui ilani ya uchaguzi ilitekelezwa kuonyesha sijui manini ngapi yamefanyika. Acha sasa, kwa sababu hivyo vinavyofanyika havifanyiki kwa pesa yake ya mfukoni, vinafanyika kwa kodi ya wananchi. Kwa hiyo hicho huwezi kusema kwamba namsifia mtu kwa sababu hiki kimefanyika sijui nini. Na ukiangalia hata miradi ambayo wanaitangaza kwa jina lake, sijui hao wapambe zake wanafikiriaga vitu gani. Kwa mfano kuna hii mikopo ya wanawake imepita CRDB, inaitwa mkopo wa Mama Samia. Na sometimes sijui kwa nini wanataka sana kutumia hilo jina lake. Nafikiri pia hawana nia nzuri au wanamdanganya vibaya, kwa sababu watu wanafikiri jamani, na watu waangalii mkopo unatoka wapi, kwa sababu mtu kama hakuna mkopo unaotoka kwa mtu binafsi, kwa sababu kama rais anaweza kuwa na mfuko mkubwa namna hiyo wa pesa yake, itakuwa ni jambo lingine. Lakini kama ni serikali, ni fedha ya serikali, akiwa honest anasema ni mfuko wa serikali ya Jamhuri ya Muungano awamu ya Samia, sawa kabisa, mtu ataelewa. Lakini haiwezi kuwa mfuko wa huyo mtu, wa huyo rais kama rais, hapana. Lakini mfuko wa serikali ya anayoiongoza, hiyo ndio kweli, kwa sababu fedha zinazotumika sio za kwake binafsi, ni fedha za kodi za wananchi. Nachotaka kusema, uraisi au uongozi wa mwanamke, awe hata mwenyekiti wa kijiji, awe diwani, awe mbunge, awe waziri, awe nani, lazima uwe uongozi wa unyenyekevu na wa kutambua kwamba mambo kama ni fedha inatumika ni ya kodi za wananchi. Kwa hiyo sifa zinarudi kwa wananchi. Huyo mtu ndo atakuwa ameonyesha utofauti. Na wanawake tunatakiwa tufanye vitu tofauti popote tulipo, ili kwa sababu ni mara ya kwanza tumepata hizo nafasi za juu, ili watu wote wanaume na wanawake watushibe, wasema hawa huku tuko rohoni, sio wa kuambiwa huyu ni mzuri. Aseme nimeona hiki, nimeona hiki, nimeona hiki. Cha mwisho, nilitarajia kwa sababu alisema atafuata 4R, nilitarajia kwamba swala la katiba mpya lingekuwa limepewa kipaumbele na leo hii tungekuwa na katiba mpya. Na kwa sababu naamini kama mama nyumbani anatarajia ajue kwamba utaratibu, ili kuwe na utaratibu mzuri nyumbani, lazima kuwe na mambo, kanuni zilizokubaliwa kwamba hapa itakwenda hivi, itakwenda hivi. Jamani, hapa hiki kiliendaje mwaka jana? Tufute hii sera, tufute hii, imetuharibia, tumekaa vizuri na jirani, vibaya na jirani zetu, tubadilishe. Oh jamani, hii kuna watoto ambao waliumia, kuna hivi na hivi na hivi. Tuifute hii, twende na hii. Ni, yani kwa sababu katiba imelalamikiwa toka tumeingia kwenye vyama vingi mpaka sasa. Amepata muda wa miaka 3 na ile katiba ilikuwa tayari imeshatengenezwa sehemu kubwa. Nilitegemea kama mama angekuwa amechukua ule ujasiri wa mama wa kuongea na watoto wake wote. Nikisema watoto wake wote, mtoto wake wa kwanza ni CCM. Angeweza akumconvince, awaambie kwamba jamani, kama tunataka kutengeneza nyumba yetu ambayo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni lazima tukubali kufanya yale mambo ambayo yatatengeneza jamhuri. Lakini kama yeye hajafanya hivyo, ina maana ameenda kuabudu hivyo hivyo chama chake kama wanaume wanavyoabudu vyama vyao kuliko taifa. Kwa hiyo kwangu mimi sijajua kwamba ningempa maksi ngapi. Labda nyinyi wenzangu mtanisaidia kumpa maksi, kwa sababu hiyo ni analysis yangu kwamba hivyo hivyo vingine vyote alivyotengeneza vya nini vya inaitwa ilani ya chama chake, hiyo ni ilani ya chama chake. Mimi naangalia masuala ya kitaifa, naangalia masuala ya watu, naangalia ni namna gani mtu anapaswa ashibwe rohoni. Jana kuna mama mmoja alinipigia simu, anasema kuna mikopo ya wamama huko Songea inaitwa Samia mkopo wa Mama Samia CRDB. Ananiambia nisaidie kuongea na rais, muulize ni kwa nini sisi wamama wa miaka 60 plus huo mkopo umetufutia mbali, wanataka tufe tukiwa na miaka 60 au? Kwa sababu sisi wamama wa miaka 60 tumeambiwa hatuzalishi kwenye taifa, hatuna faida yote kwenye taifa. Nilishtuka kwa sababu sikutegemea mama Mama, mfuko wa mama, umuondoe mama yoyote wa umri wowote. Kijijini kwangu kuna wamama wana miaka 75, wana miaka 80, wana miaka 90, wanaenda shambani wanalima. Leo hii wamama wanaofanya biashara zao wana miaka 60, unaambiwa upati mkopo kwa sababu utakufa. Hapana, hayo sio mawazo ya kiongozi mama. Kwa hiyo jamani, mimi nadhani nisaidieni kumpa maksi nyinyi, lakini kwangu mimi hapo nimeeleza ambayo nilikuwa nampima nayo ni hayo. Kwa hiyo kwa vile ana muda mwingine, labda tuangalie anaweza akafanya vizuri, lakini kwa sasa hivi mimi maksi zangu sitaki kuzitoa, ila nimetoa hoja zangu ndo hizo, ili mtaweza nyinyi wenzangu kupima, mtapimaje kama ni A au ni B au ni C au ni D au F, nyinyi mtaniambia. Kwa hiyo naomba kuishia hapo nikisema kwamba nimepima. Shangazi Spika, nasikika?
Unasikika, unasikika, ndio.
Umenisikika eh? Kwamba nahitimisha kusema nimepima matumizi ya anasa na nimetumia kigezo cha magari na ndege, watumishi wa serikali na viongozi wa serikali na hata wabunge na wote.
Ndio, ndio.
Nimetumia mifumo ya uongozi, nikatoa mfano wa viti maalum ambavyo vinamaliza fedha za taifa zaidi ya bilioni 200 kwa miaka 5, hivyo viti maalum ambapo tungeweza kufanya namna nyingine tukapata 50 kwa 50 wanawake na wanaume bungeni na kwenye kanseli, tukaenda tukawa taifa linalopigiwa mfano duniani, na huku tukiwa na faida, pesa ile ikienda kwa ajili ya matumizi ya taifa. Sijaona amefanya hivyo. Alafu hilo kujitangaza mafanikio, mama yoyote anayefanya kazi ajitangaze, watu watamshiba moyoni, yani itafanyika utafiti wa kitaifa utamuonyesha, na sio uongo, utakuwa wa kweli, kwa sababu rais mwanamke anatakiwa awe mkweli ili kupisha kuonyesha kwamba wanaume anakuwaga waongo, unaona eh? Kwa hiyo na mikataba nimeizungumza hiyo, si ndio? Na hicho cha mwisho nilichokizungumza, sijui kama mnanisikia, naomba niishie hapo. Najua kuna wenzangu wengi wamepima, na nimepima hivyo kwa lengo la taifa letu.
Ndio, ndio. Ndio.
Nataka niseme mimi nimerudia nikisema nilikuwa mmoja wa wanawake walioshangilia kuingia kwake, nikidhania ya kwamba anafikiri kama mwanamke, na kwa sababu mimi naamini kufikiri kwa mwanamke ni huko liko kueleza. Ningeweza kueleza hata mpaka asubuhi mambo mengi ambayo nadhani angeweza kuyafanya, lakini kwa sababu kuna wenzangu wataweza, kama nitataka nitaweza kuandika makala ikasomeka, lakini nampa kwa roho nzuri, na kama ana watu wake wamwambie, kwa sababu ana umri, ana mwaka mmoja na anaweza, kuna vitu vingi akaweza kuvifanya vikaonekana kama yeye ni rais mwanamke. Naomba kutoa hoja kwa nia njema. Mimi taifa langu na nchi yangu naipenda kuliko kitu chochote, na muda wote kwangu mimi haijalishi ni rais mwanamume au mwanamke, lakini kila mmoja afanye. Kama ni rais mwanamke aonyeshe yuko tofauti, sio uongozi wa wanaume ambao tumeuzoea, ambao tumetufikisha hapa tulipo, umaskini wa kupindukia. Watoto wetu mpaka sasa hivi ukiangalia vyuo vikuu, hiyo nimesahau kuiangalia, watoto wetu wengi wako vyuo vikuu. Hata leo sasa hivi kuna kijana amenipigia simu, amemaliza chuo kikuu miaka 2 imepita, nilitegemea ana kazi, hana, ananiomba shilingi 20,000, amekwama sana, manake hajawahi kupata kazi, ni yuko kama anafanya house girl kwa mtu. Ni aibu ya taifa, na rais ni mama. Naomba niishie hapa.
Shukran sana, asante sana.